Masuala ambayo tumeyajadili, nizungumze machache tu. Kwa mfano biashara, tumeona haja ya kukuza biashara na kuweka miundombinu ya kukuza biashara, kwa sababu kiwango cha biashara tulichonacho hakiendani na rasilimali tulizonazo kwa nchi mbili, lakini na uhusiano mzuri uliopo. Kwa tumeona haja ya kukuza biashara, na katika kukuza biashara nimempa taarifa Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi kuimarisha bandari zetu, hasa bandari za Dar es Salaam, Tanga, ambayo Rwanda ndio bandari wanazozitumia. Lakini pia tumezungumza kuangalia jinsi ya kuimarisha njia nyingine za mawasiliano ili Tanzania iweze kutoa huduma kwa ufanisi kule Rwanda na nchi nyingine zinazotuzunguka. Tumezungumzia pia suala la mradi wetu wa Rusumo ambao tumeshukuru unakwenda vizuri na tumekubaliana tutakwenda kuuzindua kwa pamoja. Tumezungumza masuala ya ulinzi na usalama na tukakubaliana kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viendelee kufanya kazi kwa pamoja ili tuhakikishe usalama kwenye nchi zetu, lakini pia kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kama nilivyosema kwamba kuna maswali ambayo tumeyafanyia kazi lakini bado hayajakaa vizuri, na kwa maana hiyo tumetaka tume yetu ya mashirikiano ya kudumu pamoja na ile tume ya kufuatilia utekelezaji wa yale ambayo hatujamaliza wakutane kwa haraka hapa Tanzania ili yafanyiwe kazi, wakubaliane, tuwe na tafrija ya kusaini makubaliano ili kazi ziendelee. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nimesema nitataja machache na sasa nimwachie kaka yangu Mheshimiwa Rais Kagame na yeye aseme kwa upande wake yale ambayo mimi sikuyasema. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana dadangu Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuniwezesha kuja kuona hapa kutimiza ziara hii, ingawa ni fupi namna tulivyosema. Mambo ya muhimu kwa ukweli umeisha sema. Mimi nitaongeza kidogo tu, kidogo ni kukushukuru sana sana. Lakini tena nakuomba unikubali nizungumze kwa lugha nyingine ambayo sio ya kwetu, lakini tunaweza tukasikilizana vizuri, kwa sababu bado najitahidi kuzungumza Kiswahili kizuri na ningependa niseme Kiswahili kizuri kama cha kwako, lakini bado muda unahitajika. President, my dear friend, sister, thank you first of all for the invitation to visit your country. I also wish to express my gratitude for the warm welcome and hospitality that so far my delegation and I have received. The President and I had constructive discussions, as the President said. We are committed to building on our strong economic, political, cultural, and historical ties. Rwanda and Tanzania's bonds of friendship and cooperation are deeply rooted in a common aspiration to improve the lives of our citizens. Africa's entrepreneurial youth give us a comparative advantage, but we have to create an enabling environment for them That is why we are here. Tanzania is a very key partner for Rwanda, particularly with respect to trade, logistics, and connectivity. And these characterize the things we discussed in our previous meeting. We appreciate Tanzania's willingness to further strengthen these ties for mutual benefit, enabling our people to develop and develop faster, and our companies to compete better on global markets. Lastly, Mheshimiwa Rais, I want to thank you for your leadership in finding a lasting solution to the conflicts that are within our region, specifically the one we have been dealing with in Eastern Congo, Eastern DRC, together with other members of the East African community. Building lasting peace and security in our region will require sustained commitment from all of us, including those directly affected or responsible for the underlying problems. Amani na utulivu ni hitaji muhimu sana kwa ajili ya maendeleo na umoja wa Afrika. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena na nakushukuru kwa mapokezi mazuri yanayotufanya tujisikie tuko nyumbani. Asanteni sana.
Asante sana.
Makofi sana. Karibu.
Naomba tuachie waendelee na majukumu mengine. Tunashukuru sana.